Bwana Yesu asifiwe. Ni siku njema, siku ya leo ya Jumapili, tuko katika madhabahu ya Pentekoste Motomoto. Madhabahu hii ipo chini ya Askofu Eliasafi, na mimi leo nimepata bahati, niko na mgeni wangu mahali hapa. Tutakwenda kujua mgeni wetu anaitwa nani na anatokea wapi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina yako unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Elasto Paul Magondela. Mimi ni mwenyeji wa mkoa wa Kigoma.
Unatokea Kigoma. Tunahitaji kujua katika madhabahu hii ya Pentekoste Motomoto ulipohudhuria ibada ya leo umeionaje?
Yaani kwanza mmenifanyia surprise, ni bonge la ibada. Kama kanisa linavyojieleza Pentekoste Motomoto ni fire. Kwa ujumla nimeenjoy, nimebarikiwa sana kabisa.
Kitu gani kikubwa ambacho umekuja hauna na ukakipokea na ukakipata katika madhabahu hii ya Pentekoste Motomoto Church?
Ya, mimi Kigoma ninaabudu kanisa la Pentekoste Motomoto. Tawi moja la Bukuba chini ya mchungaji Ibrahim Salum. Kwa kuna vitu nimejifunza hapa ambavyo vimebariki moyo wangu na kunifungua kutoka level moja kwenda level nyingine. Kwa hiyo kuna mambo mengi nikifika nyumbani nitayaelezea kwamba ile madhabahu ya jiji la Dar es Salaam chini ya Bishop Eliasaph, kwa kweli Mungu anaonekana kwa viwango vikubwa.
Wapo watu ambao hawaamini katika madhabahu kwa sababu madhehebu yamekuwa mengi na wengine wamekuwa ni wachungaji wa uongo. Unawaambia nini? Madhabahu hii ni kweli na inaokoa watu?
Ya, tunapozungumzia madhabahu ni neno pana. Madhabahu sio lile umbo unaloliona mbele. Madhabahu ni yule aliyeishika madhabahu. Yule aliyeshika madhabahu ndiyo Mungu ameweka dhamana ndani yake. Kwa mfano kama mtumishi wa Mungu Bishop yetu Eliasaph ni mtumishi ambaye ameitwa na Bwana. Kwa hiyo hatuwezi kumfananisha na hao wengine ambao umewazungumza wewe. Mimi namfahamu kama ni mtumishi wa Mungu na Mungu anamtumia kwa viwango vikubwa kabisa. Kwa majibu ni lazima yapatikane kwa sababu aliyeishika madhabahu ni mtu sahihi.
Hebu tuambie, kanisa ni nini?
Yeah. Kanisa ni mkusanyiko wa watu ambao wana adhima moja ya kwenda mbinguni. Wamefanyika kuwa wanafunzi wa Yesu kwa safari ya kwenda wapi? Mbinguni. Kwa ni mkusanyiko wa watu ambao wana target, wana lengo ya kwenda wapi? Mbinguni.
Je, tumeona ukiimba katika madhabahu hii, una malengo gani na utumishi wako ambao Mungu ameweka ndani yako?
Ya, mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na nimekuwa nikifanya huduma ndani ya mikoa tofauti tofauti ya Tanzania. Na shauku langu kubwa ni kuona watu wakiokoka, wakifunguliwa, wakiponywa kupitia huduma hii ya uimbaji. Ninafurahi sana ninapoimba, watu wanabarikiwa, watu wananena kwa lugha, wenye magonjwa wanafunguliwa, najisikia vizuri. Kwa target yangu kwamba nifike wapi? Target yangu ni kufikia ulimwengu kwa ujumla waisikie hii sauti. Maana Biblia inasema piga kelele usiache, paza sauti kama tarumbeta, wahubiri watu. Kwa hiyo tunajaribu kuwahubiri watu kwa njia mbalimbali, kwa njia ya mitandao, kwa njia ya nyimbo kama hivi tunavyokuwa tukiimba. Maono yangu ni kuona ninawafikia watu wengi duniani kwa njia hii ya uimbaji.
Tunaomba utuambie neno moja kwa waimbaji wote wa Tanzania.
Neno moja kwa waimbaji wa Tanzania wanaonisikia sasa hivi kupitia kipindi hiki cha Motomoto TV, tuimbe katika roho na kweli. Mambo ya kanjanja kanjanja hiyo ni zilipendwa, imepitwa na wakati. Tutafute nguvu ya Roho Mtakatifu, na hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu itatusaidia kuwahudumia watu katika roho na kweli. Yeah.
Asante sana, Mungu akubariki.
Asante, na nikushukuru pia kwa kunipa hii nafasi ya kufanya mahojiano kupitia kipindi chetu cha TV yetu ya Motomoto TV. Nimeenjoy, nimefurahi sana. Na neno la mwisho tu ni kwamba muendelee kuifanya kazi hii ya Mungu. Ni kazi ambayo inahitaji moyo Kujituma, mnaifanya katika mazingira mengine ya kutatanisha. Kuna changamoto zingine mnazipata wakati mnahoji watu wengine hawaelewelewi, lakini msichoke, kwa sababu mnapotupandisha hivi mnatufungulia dunia ili watu wengine waelewe ni kitu gani kinaendelea.
Asante sana mtumishi, nimefurahi kukutana na wewe. Mungu akubariki.
Amina. Lakini pia niko tayari kufanya kazi na watumishi wa Mungu mbalimbali kwa njia ya mikutano, semina. Niko tayari kuja kuifanya kazi ya Mungu kwa sababu ndio kazi nimeitiwa ndani ya Tanzania hadi nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa mfano hapa nipo hapa, tumemaliza kongamano kubwa lililogusa waimbaji kutoka mikoa tofauti tofauti. Tulikuwa tukimtukuza Mungu katika jiji letu hili la Dar es Salaam.
Asante sana na kushukuru sana.
Amen.
Amina. Mpenzi mtazamaji wangu, umeweza kuona mgeni wangu ameweza kujieleza, yupo tayari kwa mialiko. Kwa hiyo tunakukaribisha uweze kumwalika ili aweze kutumika katika madhabahu yenu. Asante sana na Mungu akubariki.
Amen.
Amen.